E bana, Faymah bado anazidi kufuatiliwa na mashabiki, na this time bana, mashabiki wamembatiza jina Faymah, wamempa jina la Mama Mtumishi. Najua unaposikia jina hili picha inakujia kapicha fulani hivi kwamba Mama Mtumishi imekuwaje, naye ameanza huduma kama Mwamposa ama imekuwaje? Sasa hiyo yote ni kupitia kwenye TikTok yake, kuna kitu ambacho amekiposti, watu wakaanza kumtolea povu zito sana, wanamwambia we Faymah, we kipindi una raha wala ulikuwa haukumbuki ishu za Mwenyezi Mungu, lakini sasa hivi yamekukuta ya kukukuta, unaanza kuwa motivation, unaanza kuwasihi watu kwamba mtangulize Mungu kwa kila jambo na ishu nyingine kama hizo. Mbona huko awali tulikuwa hatukuoni kutushauri mambo ya ibada, mambo ya nini? Unajua bana, huwa inatokeaga sana, mtu huwa unakumbuka ibada, unakumbuka sala, unakumbuka kuwa kuna Mungu mara tu baada ya kupitia changamoto fulani. Unapopitia wakati wa huzuni, unapopitia shida, unapopitia mateso ama changamoto fulani hivi, ndio unajikuta sasa unakumbuka Mungu. Lakini wengine unaenda mbali zaidi na kukufuru, eti Mwenyezi Mungu yuko wapi, mbona ameniacha? Wakati ulipokuwa na pesa, ulipokuwa hauna stress, ulipokuwa uko fit kabisa, wala ulikuwa ukumbuki ibada. Lakini linapokuta jambo fulani hivi zito, ndio unaanza sasa kuulizia mlango wa ibada ama mlango wa kanisani uko wapi. Unaanza kutafuta vitabu vya nyimbo ama Bible. Pengine utaanza hata kumfuatilia Mwamposa kupitia television ama radio ama na kumfuata kule kule alipo. Mara nyingi sana watu wanapopitia shida ndo huwa wanakumbuka kusali na wanakumbuka vitu vyote. Sasa Faymah, jambo ambalo amelifanya kupitia TikTok yake imezua balaa kweli kweli. Watu wakasema Faymah kipindi chote hiko ulikuwa wapi? Na unakumbuka Faymah alibadilisha dini mara tu baada ya kuwa na Rayvanny, na unafahamu hao watu mahusiano yao yalikuwa serious mpaka kuna wengine wanasema walifungaga ndoa, kuna wengine wanasema hawakufunga ndoa, lakini unafahamu Faymah alikuwa ni Muslim ama Muislamu. Lakini mara tu baada ya kukutana na Rayvanny alibadilisha dini na kuwa Mkristo. Bana, sijajua jina lake anaitwa nani la Kikristo, lakini ndo hivyo, huenda limebaki vile vile. Lakini bila shaka Faymah bado ni Mkristo, na ndio maana hapa kwenye ujumbe wake huu ambao ameuposti hapo ni kama ka video fulani hivi, pastor kama anaongea kwamba mtangulize Yesu kwanza, hebu mweke yeye kwanza kabla ya mambo yoyote. Unapoamka asubuhi, hebu put him first kabla ya unapokuwa na stress, unapokuwa na mambo gani mengine ambayo wewe mwenyewe huwezi kuyafanya, hebu mtangulize Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu, ana majibu ya maswali yako. Sasa unafahamu Faymah ni mtu ambaye anapitia hizi situation sasa hivi, yupo katika wakati mgumu sana, hasa pale anapoona namna maisha ya ex wake Rayvanny pamoja na Faymah pamoja na Paula yanavyoenenda, lakini pia na mashambulizi mengi sana anayoyapata kupitia mitandao ya kijamii. Kuna kipindi watu walikuwa wanamwambia hebu Faymah awekewe ulinzi kwa sababu anaweza kafanya maamuzi magumu, anaweza taka akajiua, anaweza akafanya nini kwa sababu yupo kwenye depression kubwa sana, na ndivyo ilivyokuwa mpaka sasa. Unaona, yani kuna ule wakati fulani hivi ambao anaupitia na ndio maana ameposti hivyo. Sijajua kwa wale watu wa karibu na Faymah wanamfahamu Faymah ni mtu aina gani linapokuja suala la imani ama dini. Lakini kwa hili hapa watu wengi sana wameshangaa na kuona kwamba Faymah, mbona haya mambo tulikuwa tuyaone before, sasa hivi imekuwaje mpaka wewe umekuwa umebadilika kiasi hiki na kuasa watu wamtangulize Mungu kwanza? Au ndio kwa kweli imekukuta la kukukuta sasa hivi unaanza kukumbuka sala, unaanza kukumbuka kama hivyo yani. Comment nyingi sana, ni issue ambayo imeripostiwa na Jema Odako. Then akaandika ujumbe kutoka kwa mama mtumishi. Yaani wanamuita sasa Faymah ni mama mtumishi, kwamba yani ameposti iko kitu. Unajua si vibaya, ni katika hali tu ya kuwakumbusha watu, kwa sababu kweli kabisa mwingine anafanyaga tu jambo lake yule kumtanguliza Mwenyezi Mungu akiamini kwamba akili zake mwenyewe zinamtosha, kumbe sio. Na Mungu anakaa tu anakutazama. Kwa hiyo kabla ya yote unatakiwa umtangulize, no matter wewe ni tajiri kiasi gani, no matter sio, yani inatakiwa kabisa yani ujue kwamba bila ya yeye wewe usingekuwa hapo ulipo. Haijalishi hauna, haijalishi unacho, ni yeye mwenyewe ndo anatupa pumzi na maisha mengine kuendelea. Sasa huyu amemuita mama mtumishi, anasema ujumbe kutoka kwa mama mtumishi. Comment ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa akaja akacomment akasema pigwa matukio hadi unaokoka, ila wanaume nyie. Mwingine akaja akacomment akasema laana hiyo ya wazazi wake. Huyu hapa anasema ukiachwa utachagua wewe kama uwe mtumishi wa Mungu au post memes. Unafahamu hata Kajala Mara tu baada ya kuachwa ama kuachana na Harmonize, vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya kwenye Insta story yake, mpaka watu wakaanza kusema jamani, ukiachwa kwani lazima utumotivate? Yaani mtu ukiachwa unajua kabisa kwamba huyu ameachika, kwa sababu unaanza kuona mabadiliko fulani hata katika posti zake. Anaanza kuposti vimemes, anaanza kuposti hivi motivation na vinendo vya kufariji pale na issue nyingine kama hizo. Sasa huyu anasema ukiachwa utachagua wewe kama kuwa mtumishi wa Mungu au post memes. Huyu hapa anasema tunalo huu mwaka kaokoka Faymah jamani. Huyu hapa anasema nyie ka, huyu hapa anasema kwani alikuwa mama mtumishi lini huyu? Mwingine akaja ka comment akasema mapenzi magumu jamani, unaacha unakuwa mama mchungaji. Huyu hapa anasema mama wa imani, alafu akacheka. Huyu hapa comment akasema kwani kaokoka lini, anauliza. Huyu hapa anasema eti mama mtumishi, alafu akacheka. Huyu hapa anasema kwamba ukipigwa na kitu kizito kichwani lazima uokoke. Huyu hapa anasema akapoteza dira kupoteza dira ndio kuna mtatiza. Huyu hapa anasema mama paroko mpya. Huyu hapa anasema mtuache kidogo tunaomboleza hadi tujue siku 7 hili tukio la Salenda. Mwingine akasema yakisha visa ndio wanaokoka, rudi kwenye dini yako mboya wewe. Mwingine akaja hapa akacomment akasema she is starting to be a motivation speaker, ogopa break up. Anasema mama mtumishi ila J. Huyo hapa anasema kwamba sasa hapa ndo atajuta zaidi, analeta mambo ya hisia. Wewe anasema huyu mwanamke chizi alikuwa yuko tayari kubadilisha dini yake kwa sababu ya mwanaume. Sasa yuko amecomment sasa yuko wapi huyo mume? Amwombe msamaha Mola wake. Mwingine hapa akaja akacomment akasema jamani, wakati wa majaribu ndio wakati wa kurudi mbele za Mungu. Huyo hapa akaja akacomment akasema the only friend we have in Jesus hajawahi kutubetray really, ukimkimbilia hata kuacha kamwe. Mwingine anasema kwa kweli wakishatendwa mahubiri yanaanza kwende kule. Huyo hapa akasema ukiachwa unakuwa shehe. Mwingine akaja akacomment akasema mnacheka ila atapoa atasahau tu jamani. Aka wewe anasema wanaume mbinguni mtapasikia tu, yani mtoto wa watu hadi kasahau Allah. Anasema Jesus put him first. Wewe anasema nyie Mungu hachagui na unavyomtazama wewe sivyo anavyomtazama Mungu, na issue nyingine kama hizo. Comment ni nyingi sana. Wewe anasema huyu naye anatufanya wanawake wote tuonekane hatujui kumove on. Atongozwe hao. Wewe anasema wakiachwa wana preach. Comment ni nyingi sana. Anasema kachanganyikiwa. Huyu hapa akaja akacomment akasema kachanganyikiwa na Rayvanny amnyoshe mpaka awe na adabu. Rayvanny anadhani akitaja Yesu atakombolewa. Lo, anaenda akafanyiwe dua na wazazi wako. Nenda ukafanyiwe dua na wazazi wako kwanza. Kwa watu wengi ni kama wanamkejeli hivi Faymah na kumwambia kwamba wewe umeshaachwa ndo unaanza kuwa motivation speaker, unaanza kuwa pastor, unaanza kuwa baba, mama paroko jamani. Unaanza kuwa hivyo yani mtumishi. Awali ulikuwa wapi? Kwamba mtu unapopitia wakati mgumu ndo unaanza kufanya haya mambo. Pasimo ukiachika lazima uwe mtumishi tu, hakuna namna. Mwingine akasema hapa kwamba jamani ameshasahau Allah, sasa hivi yeye ni put him Jesus first. Unaona? Sasa unafahamu nilivyokuambia awali kwamba Faymah alikuwaga Muislamu, lakini akaslim, I mean, akabadilisha dini, okay. Alibadilisha dini akawa Mkristo. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi hapa angekuwa ni Muislamu ungeshaona yale maneno ya Kiislamu, lakini sasa hivi anatumia Jesus, God, Evil Lord na issue nyingine kama hizo, kwa sababu anailinda zaidi ile imani yake aliyokuwa nayo na majina anayotumia, kwa sababu wote tunafahamu kwamba imani ni moja, lakini I mean wote tunamtukuza Mungu mmoja, lakini kuna zile vitu fulani hivi ambavyo vimetofautiana katika majina. Kwa hiyo hapa alivyotumia Jesus tunasema da, mwanamke wa watu maskini ulishabadilisha hadi dini kumfuata Rayvanny ambaye ulifikiri labda alikuwa mume wako forever, lakini huyo mume sasa hivi yuko wapi? Ona sasa, wengine wanahisi labda ni laana ya wazazi, wengine wanahisi amechanganyikiwa, lakini jambo tu la kawaida, huenda yupo hivyo siku zote huwa anaomba, lakini hapa ni katika harakati tu za kuwakumbusha wengine kwamba hebu mtangulize Mungu kwa kila jambo. Unapoamka asubuhi, hebu mtangulize yeye kwanza, ratiba zako zote mpatie yeye kwanza. Ukiwa na stress, ukiwa na jambo lolote gumu, hebu mshirikishe yeye, ndio anayaweza mambo yote. Huenda yeye amefanya na ameshaona hiyo Ameshaona majibu kwa hapo, ni kama anatoa ushuhuda hivi kwamba yeye alipitia wakati mgumu akamtanguliza na sasa hivi yake amemnyokea. Huenda anamaanisha hivyo, lakini ndo vile baada ya hivyo watu wakaanza kumwambia oh, tayari umeshakuwa mlokole, umeshaokoka na kumbatiza jina kuitwa mama mtumishi. Mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.